Wakati penzi la Rayvanny pamoja na Fahyma likipamba moto kwelikweli kwenye mitandao ya kijamii, bwana, kuna bomu jipya limelipuka hapa, na hili linatoka kwake Juma Lokole. Ameamua kulilipua kupitia ukurasa wake wa Instagram na kutuweka wazi kile kinachoendelea upande mwingine. Nafahamu Paula alikuwa kwenye penzi na Rayvanny, ambapo alimvua nafasi Fahyma na akaingia yeye. Sasa wamekwenda wamekwenda, baadaye Rayvanny na Paula wakaachana na kila mmoja akaendelea na maisha yake. Sasa bwana, baada ya Rayvanny kuonekana tena Fahyma na wamefanya video, bibi akiwa kama video vixen, Paula bwana kalipa. Kuna hii video ambayo ameivujisha Juma Lokole kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo anaonekana huyu Paula akiwa pamoja na Marioo. Of course, kama unavyotazama hiyo video hapo, amewapost kwenye ukurasa wake wa Instagram, alafu ameandika mapenda Paula na Marioo, alafu ameweka kopa pale la upendo. Umeona ndani ya dakika chache tu tayari comments zimeanza kumiminika sana. Ukiangalia ona kama kimahaba mahaba fulani hivi. Wametoka zao sehemu, wapo hapo wametulia, kuna jambo linaendelea. Alafu ameandika na wapenda Paula pamoja na Marioo, ameweka na makopa ya upendo. Kuna nini ambacho kinaendelea? Watu kama kawaida wamekuja kufunguka kweli kweli. Huyu hapa anasema tunaambiwa tayari kimewaka huku. Mwingine anasema wamependeza bwana. Mwingine anasema da, semaji kama semaji la familia ya Masanja umeamua kutuweka basi. Mwingine anasema bana Fahyma kajua kutunyoosha, mtu saizi ana haha kama kuku. Mwingine anasema Marioo ficha hela bwana, msaidie kuficha hela. Haya bwana. Mwingine anasema Paula mpaka aje kujua. Haya bwana, tutaona itakuwaje huko mbeleni. Mwingine anasema da, I say. Kwa hiyo umeanza sasa kukomesha upande wa pili. Mwingine anasema umeanza kiki baada ya mtu na mzazi mwenzie kurejeana, hakuna namna. Mwingine anasema Paula wangu mzuri, achana naye bwana yule. Mwenye tambi kichwani. Anamaanisha Rayvanny. Haya bwana. Ungesema Marioo usijichanganye na hii familia, utapotea walai. Umepotea wakongwe, sembuse wewe, tahadhari tu kaka. Ungesema anahangaika wakati mwenzake yupo zake na my life. Afu anaweka emoji za kucheka pale. Ungesema mbona kama wanaogopana, waziache hizo simu wafanye kilichowaleta hapo. Ungesema sipendagi niwe na bae wangu alafu mko busy na simu, kuna sababu gani ya kutoka? Simngekaa tu nyumbani. Ungesema da, wamepooza kweli kweli. Ungesema hapana, mbona wamepooza sana. Haya, ungesema sisi kama Bad Nation hatukubali hichi kitu. Ungesema nimetoka mashamsham, nimekimbilia huku, nimejikwaa, nimeanguka chali. Juma wewe unajua kuniweza. Ungesema da, huyu dada jamani. Haya bwana. Ungesema kitu nimependa toka kwao, hawapendi kiki na hakuna aliyejua wangeweza kudeti, wamejua kufanya siri, mna kitu vijana, mtafika mbali. So umesikia mwenyewe kile ambacho kinaendelea, na tayari tunaweza tukapata taarifa nyingine zaidi. Je, tayari Marioo na Paula ni wapenzi ama tu wameamua tu kutukomesha, kuonyesha kwamba kile kinachoendelea upande wa pili na sisi huku kinawezekana, au vipi? Ama ni mambo ya kikazi tu wamekutana hapo kukubaliana? Wacha tusubiri tuone mwisho wa siku itakuwaje. Sisi video tumeinasa tukasema sio vibaya tukusogezee uweze kujua kile kinachoendelea upande huu. Lolote litakalotokea, subscribe hapo, hatutokuacha hata kidogo, kwa sababu kazi yetu ni kukupa story zote zinazotrend mjini. Msasa kisasa zaidi. Bye.